Kwenye hii sanaa sisi inatupa moyo kwamba kuna sehemu tunaenda, lakini kama haitoshi, juzi tu mama kapeleka wasanii na maproducers, madirector kwenye nchi ya Korea, watu ambao tayari wameadvance kuliko sisi, kwenda kushare experience. Kwa hiyo naamini in 10 years to come bro, tutakuwa kwenye international platform zote, tutakuwa Hollywood na maeneo mengine kama hayo. Yeah.
Unahisi tumechelewa kiasi gani kwenye hili?
Tumechelewa kwa nchi yenye umri wa miaka 61 tumechelewa, lakini sasa je, tukae chini kwa sababu tumechelewa? We have to work.
Na sasa hivi wasanii wanatakiwa wazingatie vitu gani? Kwa sababu kumekuwa na kelele nyingi sana, tunadhulumiwa haki zetu, na wewe pia ukiwa msanii na umefanya kazi nyingi sana zinaonekana, unahisi sasa hivi mnatakiwa mchukue jukumu gani kama wasanii?
Mimi siwezi kumlaumu mtu yeyote kwamba ananidhulumu. Tatizo liko kwenye misingi. Kwa mfano tasnia kubwa, hello, how are you my God? Can I hug please? Kamera chukua hiyo, namhug mtu mkubwa kwenye industry.
Yeah.
Lady baby Madaha, you know the lady.
Mada. Yeah.
Nakupenda sana, nakuheshimu sana.
Love you, daddy. Thank you.
God bless you. Hi.
Thank you.
Baby.
Huyu ni mtoto wa Marehemu Complex.
Ah, jamani.
Mtoto wake pekee ya.
Come on, come on mama.
Huyu
Mtoto wa Complex I say.
Complex. Hey.
umeona eh?
Hongera sana.
Yeah.
Asante.
Lakini usiwe mnyonge.
Yeah.
Uwe na nguvu kwa sababu Complex amezungukwa na watu wengi. Sawa eh? Mungu akubariki sana, nimefurahi kukufahamu. Yeah, asante. Baby Madaha, Mungu akubariki sana.
Baby Madaha, una neno lolote juu ya siku kubwa kama leo?
Ah, I love my dad. Kiukweli tunafurahi, umeona ma legend kama hawa wametujoin, alafu nzuri zaidi ni kwamba watoto wetu hawa, mimi nafarijika kwamba huyu tayari ameshapata mamama, ameshapata maanti, amepata mababa ya, kwa sababu huyu aliachwa mama yake akiwa mjamzito miezi 8.
Yeah, watu wakubwa.
Kwa hiyo amekuwa hamjui baba yake, yani amekuja tu kuambiwa bwana
Baba yako ndo huyu.
For your information, baba yako alikuwa ni mtu mkubwa sana.
ndo alikuwa huyu. Umeona? Kwa hiyo leo amekuja akawa ananiuliza, auntie, uncle AY yuko wapi? Nimempeleka kwa Ommy Dimpoz, amepiga picha na Quick Rocka. Yaani anaona amepata faraja. Hii ndo faraja ya tasnia.
Sure.
Yeah, sisi imagine sasa hivi mtoto yuko form 6, ana
Miaka mingi.
Yeah.
miaka 10 na
Uko form 6?
Yeah.
yeah.
Miaka?
Hongera sana. Una miaka?
Asante. 19.
19.
Oh, pambana eh?
Wow, hongera sana.
Yeah.
Asante.
Sawa. Hii inaonyesha kabisa sanaa inaishi.
Hongera sana.
Sanaa inaishi miaka mingi sana.
Alafu vile vile sisi tunaishi kwa upendo.
Sana.
Umeona?
Ni tasnia pekee ambayo watu tunakuja pamoja kuonyesha dunia kwamba we are the one.
Kama hivi sasa hivi. Yeah.
We are the one. Yeah.
Na yeye mwenyewe anasema anapenda muziki. Kwa hiyo nimemuonesha kwa katibu wetu Dr.
Huyu mtoto eh?
Mapana, kasema
Wow.
Mabana eh.
kwamba anytime ukishamaliza masomo just come over, nitakusaidia. Na mimi ni nyoka, yani huyo atakuwa bonga producer kama baba yake.
Wanasema mtoto wa nyoka.
Sana.
Mimi niwache mkapumzike madam.
Okay, fine. Thank
Mimi nikutakia kila la heri kwenye masomo eh.
Ndio sana.
Asante.
Ubarikiwe eh.
Amina.
Okay. Baby, nimefurahi sana.
you. Take care. Wow, bravo.
It has been a while.
Enjoy.
Sure. Thank you.
Okay.
Inaonyesha kabisa sanaa ina upendo wa kiasi kikubwa sana.
For real, nilikuwa najibu swali lako. Mimi sio miongoni mwa watu wanaopenda kulalamika kwamba tunadhulumiwa. Tunadhulumiwa na mfumo. Lakini hatudhulumiani sisi kwa sisi kwamba producer ananinyonya. Producer mwenyewe anachukua kitu kidogo kutoka kwenye TV station, hicho kidogo inabidi tugawane. Sasa unamlaumu vipi mtu kama huyo? Kwa hiyo ni mfumo, sisi tunalia na mfumo. Can you imagine tasnia kubwa kama hii haina sera bro? Haina sera, kwa sababu ndani ya sera kuna kanuni na sheria ndogo ndogo ambazo zinatuongoza kuwabind watu ambao wanafanya piracy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata sometimes watu wenye mitaji mikubwa hawawezi kutoka Hollywood au Bollywood au sehemu nyingine yote ya dunia kuja kuinvest kwenye kiwanda hiki kwa sababu hakuna sheria wala kanuni zinazolinda mitaji yao. Mtu hawezi kuja kuwekeza sehemu ambako mtaji wake haulindwi. You understand?
For sure.
So man, yeah, we are moving slowly but we are moving. Yeah.
Tujipe muda.
Yeah, muda utaongea. Lakini issue ni kwamba watu wanafanya maajabu katika mazingira hayo magumu.
Yeah.
Watu Afrika nzima wanatuheshimu tunachokifanya, tunapata mikataba nje ya mipaka, sio kitu kidogo. Watu wanatambua kwamba kuna watu wako talented hapa, wanatakiwa kuwekewa tu mpunga wa kutosha. Kwa mfano, majuzi Irene Uwoya aliniambia kwamba alitoka Korea. Kule Korea wakaambia movie ya budget ya chini ni bilioni 2.
B.
B2 budget ya chini. Sisi tunatengeneza movie, ukitengeneza movie ya milioni 50 unaonekana umepiga kazi.
Kwa hiyo still we have a long way to go, bro. Yeah.
B2 sio mchezo, bajeti kabisa hiyo.
Sasa hiyo ni movie ya chini. Low budget.
Sawa. Swali langu la kumalizia, tumeona Mama Kanumba anapewa nafasi pia kuzungumza hapa. Ni moja msanii ambaye alitengeneza upande wa maigizo au films kuweza kupata heshima Nigeria kwa mara ya kwanza, Stephen Charles Kanumba. Pia hata Marekani aliweza kutoa nafasi kubwa sana Kanumba. Tunamzungumziaje leo hii pindi ambapo tunaona picha yake pale kwako?
Huyu jamaa I say Mungu ampe pumziko la milele. Katika umri ule, mtoto mdogo ambaye kwa umri ule anatokea kwenye familia ya baba na mama. Unanielewa? Anakuja kuwa legend wa game. Sio jambo rahisi, sio jambo dogo, ni jambo ambalo tunatakiwa kuliheshimu miaka yote na miaka yote. Mimi nilimpenda kabla hata sijajua kama kuna siku nitakuwa mwigizaji. Nikiwa tu niko mtaani, umenielewa? Kwa sababu kwanza majina yetu yanafanana. Steve Charles Kanumba, Steve Charles Almasi, Dr.
Kama Almasi.
Almasi, the baddest dad in town, you know what I'm saying?
Hatari sana, hatari sana.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa na feel kufanya naye. Bahati mbaya wakati mimi naingia yeye anaondoka, kwa hiyo sijawahi kumuona.
Eh bwana.
Nimeishia kumuona kwenye TV.
Kwenye TV.
Lakini respect kwake. Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako.
One love.
One love sana.
Sure.
Sure.